Ya, karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Langu jina ni Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Inawezekana pia hujafahamu kwamba Grace Products ni watengenezaji wa vipodozi vya asili ambavyo vipodozi hivi vinatengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, asali, na ukivipaka kwenye ngozi yako basi ngozi yako itakuwa nzuri, laini na nyororo kwa sababu ya asali. Nafikiri hakuna mtu asiyejua utamu wa asali, lakini vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, kwenye pharmacy, kwenye maduka mangi mangi, kwenye supermarkets, lakini kiofisi tuko pale Segerea mwisho. Tunapatikana kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku, isipokuwa siku ya Jumanne tu ndio huwa tunakuwa tunapumzika, lakini mpaka Jumapili sasa hivi ukija ofisini utaweza kuhudumiwa. Lakini usiache pia kutembelea katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, andika Grace tu Vipodozi, lakini pia Instagram unaweza ukaandika official_grace_products. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi wani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kama kawaida, Grace Products hawajawahi kuchoka kudhamini kipindi hiki.
Mm.
Wiki iliyopita tulikuwa na Dr. David na alizungumzia sehemu tatu. Alizungumzia kuhusiana na vipodozi vya viambato sumu ambavyo vinaweza vikaharibu na vikaleteleza matatizo ya pumu ya ngozi kwa watoto, lakini kwa wakubwa pia.
Mm.
Lakini pia akagusia kwa suala la hormone balance. Na kingine pia akagusia ni namna gani vipodozi vya viambato sumu vinaweza kumuathiri mtoto katika tendo la unyonyaji, lakini pia hata katika vyakula ambavyo unakula, ambavyo watu wengi sisi tumekuwa hatupendi kusoma ingredients.
Mm.
Ukifika tu dukani umenunua, kama ni chakula, kama ni vipodozi, ukifika nyumbani wewe unakula tu. Wakati mwingine unakuta mama mjamzito hatakiwi kula vitu aina fulani fulani, yani vyakula aina fulani fulani, lakini kwa sababu hatupendagi kusoma tunajikuta sasa tunaharibu ule mpangilio wa mtoto ambapo anapoanza kujitengeneza hata kufikia mtoto.
Mm. Nyonya.
Unakuta mara mtoto kazaliwa viungo viko nusu, sijui mtoto kazaliwa na kisukari, sijui mtoto kazaliwa yuko vipi. Yani hivyo tupende sana kuwa tunasoma vitu ambavyo vimeandikwa kwenye vyakula ambavyo tunavitumia. Lakini pia leo dokta atakwenda kuzungumzia zaidi kwenye swala la je, viambato sumu vinahusika vipi na kuleteleza kansa ya ngozi, na si ngozi tu, na vinginevyo ambavyo Dr. Devi atakwenda kuvisema. Dr. Devi, karibu sana.
Mm. Naam.
Nimefurahi pia tena wiki hii kuwa tena katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Naamini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu kuna mengi sana anajifunza kupitia elimu ambayo unaitoa, lakini bado kuna watu tupo tu tunaendelea kutumia vipodozi vya viambato sumu.
Nashukuru sana. Mm. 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 Mm.
Yaani hatuoni kwamba kuna shida, yani kwa sababu tunaona tunapendeza, tunakuwa weupe, tunang'aa, tunapendwa na watu, lakini kumbe kuna madhara hapo mbeleni ya ambayo unaweza kuja kuyapata kwa sababu ya vipodozi vya viambato sumu.
Mm. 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 Kabisa kabisa.
Kwa maana moja ama nyingine, mtu yote ambaye anatumia viambato sumu Mbeleni huko lazima kutana na madhara, si ndio dokta?
Kabisa kabisa kabisa.
Basi karibu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Na leo nafikiri natamani tuzungumzie kuhusu viambata sumu vinavyoweza kuleta kansa ya ngozi.
Hapo ndo tunapataka haswa, maana watu hawaogopi kansa, wanaogopa mvua.
Kabisa, na nafikiri ndo Afrika ilivyo.
Yeah.
Lakini nafikiri tuangalie leo kansa ya ngozi ambavyo inaweza ikaletwa na hivi viambata sumu. Nakumbuka juzi majuzi kama wiki iliyopita kuna rafiki yangu mmoja alienda polisi hapo Ilala, alikuta wamegombana na dada yake, lakini kumbe yule dada yake alikuwa ni mtu anayetumia viambata sumu sana, alijichubua mwili mzima.
Yeah. Ngozi imekuwa kama papai.
Yani sasa kumbe kwenye ugomvi wakawa wamesukuma sukumana, wakagusana gusana makofi na nini, akaenda akajigonga, akaenda kujigonga kwenye, ilikuwa sijui ni kwenye ukuta ile.
Eh? Aha.
Yani nimeenda kumwangalia, nilimsindikiza rafiki yangu na gari, nimempeleka, amefika kumwangalia huyu dada yake, yani uso wote umeharibika, umevia damu nyekundu
Utafika gongwa na treni.
kama amegongwa na treni na amechanika. Sasa rafiki yake ameniita kwa sababu anasema amepochanika, kwa sababu ni mtu mzima, kwenda kumtafuta namna ya kushona na kufanyaje imeanza kuwa ni changamoto. Ni kidonda, nakwambia ana kidonda chake hakiponi.
Acha bwana. Sasa hapo ndio ukutwa na sukari unayo.
Sasa anyway, nimzungumzie huyu mtu ambaye anaathirika na kansa ya ngozi kupitia viambata sumu.
Kupitia viambato sumu. Maana kuna kansa ipo inakuja tu kansa kama kansa, lakini kuna kansa ambayo unaitaka mwenyewe, unaenda kuinunulia kabisa dukani kwa pesa zako, kwa gharama zako, alafu unaileta kwenye mwili wako.
Kabisa, ipo kabisa, inatokana na viambata sumu dukani kabisa kabisa. Sasa kwa kifupi, kwanza niseme kitu kimoja kwamba hivi viambata sumu tunapokuwa wanavitumia vina uwezo mkubwa wa kuleta kansa ya ngozi. Na kansa ya ngozi ni nini? Kansa tunaziita ni seli ambazo hazifi, zinabadilika. Hizi seli tulionazo zinakufa, ndio maana unakuwa mpya kila siku. Kama leo Mama Grace kuangalia ni mpya kama mdada. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu ngozi yako zile seli zinakufa, zinakuja mpya. Sasa kansa ni seli ambazo hazifi. Zinapokuwa zimekuja mahali zinaenda kuanza kuathiri hilo eneo. Kwa hiyo viambata sumu vimekuwa vina sababu kubwa sana, na wataalam huko duniani wamejaribu kuliangalia hili swala kwa ukaribu sana. Ukiangalia siku ya haya matukio ya ngozi duniani, moja ya vitu ambavyo wamekuwa wanaona vinaongezeka kwa kasi ni matumizi ya makemikali. Wao wametema kama kemikali, lakini hata hivi viambata sumu pia ni kemikali. Kwa hiyo vikiingia kwenye mishipa ya damu, vikiingia kwenye hii ngozi yako, hii ngozi ina layer tatu. Kwa hiyo ikiingia mule ndani inaenda kusababisha zile seli zinaanza kuwa dormant. Dormant ni kama niseme zinadumaa au zinabadilishwa. Umeona eh? Kwa zikibadilika zinaanza kuwa ni seli ambazo hazifi. Zinaanza kuwa ni seli ambazo zinatoka kwenye uhalisia wake kubadilika kuja kwenye uhalisia mwingine. Hiyo ni moja. Lakini mbili, inaweza ikaathiri kansa kwa mantiki kwamba unapotumia viambata sumu unaiondoa ile ya juu. Kwa sababu kansa inaweza kusababishwa hata na mionzi. Kwa mfano mionzi, ukipita kwenye mionzi ya jua au ikapita mionzi ya, unapita mahali kuna hizi mionzi ya simu, kuna minara. Wewe ambaye una ngozi yako nzuri ambao unatumia vipodozi vya Grace Product ambao vinaiponya ngozi yako, ukipita madhara yake yanakuwa hamna, au kama yapo ni kwa chini sana.
Haiwezi kukuzuru.
Lakini hii ngozi ya juu ikitoka, tunaita melanin, hii ni nyeusi, ikitoka au ikawa imeathirika, ukipita kwenye mionzi kama hiyo, minara ya simu, unapita kwenye mionzi ya simu hata hizo tunazotumia,
Hivi dokta, kumbe hata kwenye minara ya simu hii tunaikutaga imewekwa. Sio sana.
na ndo maana
Sasa mbona imekaa mbona sasa imekaa karibu na nyumba za watu?
inakaa karibu na nyumba, ndo maana mara nyingi kitaratibu Huwa inatengwa mbali, lakini inapokuwa karibu na makazi huwa wanazungusha, wanapima eneo ambalo halitakiwi kukaa karibu na makazi ya nyumba.
Wanazungusha fence.
Wanazungusha fence. Kwa hiyo unapojikuta unapita kwenye mionzi kama hiyo, ina athari sana. Kwa hiyo taratibu inaanza kuziua zile seli ambazo ni zinakuwa za kawaida, zinaanza kubadilika. Sasa hivi viambata sumu kwa njia ya pili, kwa kupaka, inaondoa hii layer ya juu. Natamani sana hawa watazamaji wajue kwamba unapoiondoa ile layer ya juu unajiwekea kwenye hatua kubwa ya kupata kansa, kwa sababu ni hii layer ya juu peke yake ndio ambayo ina uwezo wa kukuponya na kukuendelea kukulinda wewe kutoka kwenye mionzi ambayo inaweza kusababishia kansa. Kwa hiyo hivi viambata sumu vinaondoa hii melanin ya juu, vinaondoa ile nguvu ya nguvu ya ngozi ambayo inaweza kumsaidia mtu asipate kansa kutokana na mionzi au vitu vingine
Ngozi nzuri si?
kabisa kabisa. Tena kwa namna nyingine, cha tatu, athari ambayo inaweza kawa mtu anayetumia viambata sumu ni rahisi sana kupata infection, kwa sababu hii ngozi ya juu mpaka vidudu vipite hapa, hii ngozi ya juu ina kinga ya kutosha sana na ni ngumu.
Na ni ngumu.
Kwa hiyo mtu anapotumia viambata sumu yupo kwenye riski ya kupata hata magonjwa. Umeona? Na magonjwa yake ni kwa mfano yapi? Kwa mfano mtu anayetumia viambata sumu akijikata, ndo kama nilivyokutolea mfano, huyu alijigonga mpaka sasa hivi kidonda hakiponi.
Ana muda gani?
Na kama wiki ya tatu sasa,
Kibichi.
kibichi kabisa.
Akishoneki.
Ni kwa nini? Kwa sababu seli ambazo zilikuwa zinakaa pale kwa ajili ya kulinda, kufunga kile kidonda, ama platelet cells, ni seli sahani zinaenda kufunga ile eneo, zinakuwa zimeathirika kutokana na hilo viambata sumu, kemikali ambazo anazipaka.
Hazipo.
Na unakuta na kidonda lakini bado anapaka kemikali kwa sababu hawezi kuacha,
Tuna anaogopa kuwa mweusi, watu wamemzoea kuwa mweupe. Kwa hiyo unakuta yani kwa sababu ameshakuwa addicted, umeona?
ameshakuwa addicted.
Kwa hiyo anaona kwamba nikiacha kwanza kuna mateso ambayo anayapata. Kwa hiyo anaona yani litakavyokuwa na liwe, kipone kisipone, mimi naendelea tu pale kupapaka.
Sasa anaweza asikie anajua, lakini kumbe ndo anaendelea kujiletea madhara. Sasa kwa kumalizia, hii kansa inaweza ikaendelea baada hizi seli kufa. Kinachotokea kinatokea kwa mfano akipata vidonda kama hivyo, au ile seli yenyewe zinavyokaa zinaungana, zinaunda, zinaunda, zinakuja kutengeneza kidonda, uvimbe.
Kama ule
Ehe, unaanza kushangaa unatoka uvimbe, vinatoka vitu vya ajabu ambavyo vielewi, ugumu
yani vinaota lakini hakuna kitu cha kukizuia kile.
cha kuizuia kinatokeza tu kwa juu.
Kwa hiyo chenyewe kinakuwa kinaenda tu, kinaenda tu, kinaenda tu.
Unaweza kuona kuna ugumu, au unajikuta kuna vidonda vinatoka kama vipele, vipele ambavyo vinakuwa na rangi nyekundu. Hiyo ni moja ya dalili.
Ngoje. Kwa hiyo hawa wanaotokaga humu hivi vile vyekundu vyekundu vile.
Ule wekundu, ile ni tatizo, na wanapoendelea inaweza ikawaletea kabisa kansa ikatokea. Hiyo ni hatua, ni moja ya dalili ya kujua hapa pana kansa. Ile ngozi inaanza kuwa nyekundu. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba ni stage ya awali ya kugundua kuna dalili ya kansa. Kwa tukitaka kujua mtu ana dalili ya kansa ya ngozi inaanza kumnyemelea, tutaona mahali ambako kama vikitokea vidonda au vipele unashangaa vinaanza kuwa vyekundu, kuna wekundu unatokea.
Kwa hiyo kumbe ishara ya kansa, mtu ambaye ameshaanza kupata hiyo kansa, wekundu kwenye ngozi.
Ni wekundu kwenye ngozi, kwenye ngozi. Anayejichubua utakuta anajichubua na kuwa mweupe, lakini baadaye kuna mwingine kama ameona anaanza kuwa kuna wekundu.
Anaanza kuwa mwekundu, yes.
Kuna wekundu unatokea. Hizo ni dalili za awali za kansa.
Na ukimfanya hivi pia
Ukimfanya hivyo umemharibu. Kwa ni dalili za awali za kansa. Sasa wao wanaweza kufikiri ndo weupe, wanaendelea, lakini kumbe ndo wanajitafutia matatizo.
anakuwa mwekundu.
Na ukifika kwenye stage hiyo huwezi kukaa kwenye mionzi ya jua, yaani juani hawezi kukaa.
Si unaungua, unakuwa mweusi, unachoma
Wengi wanajifunika. Unajifunika. Kwa ile, na kitu cha ambacho kinasababisha sana kansa ni mionzi. Ukitoa hii melanin, mionzi ikikupiga direct ya jua, una athari kubwa kupata kansa.
ya jua.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie hivi, hivi viambata sumu ni hatari sana. Na leo nilikuwa natamani nije niwasisitizie, japo kwa sababu kuna muda ni mfupi na mimi mama tutapata kipindi siku nyingine, lakini kansa ya ngozi kupitia viambata sumu ni hatari sana. Hii inasababisha wengi wameshindwa kufanyia operation.
Wengi wamekuwa na vidonda ambavyo haviponi. Wengi wamekuwa wakifanyiwa operation wakishonwa ni nyuzi zinatatuka. Ukisikia mtu alishona nyuzi mara ya 4 zinatatuka.
Ujue tayari,
Mtu pamefunga tumbo lakini akikaa kidogo tu unashangaa akiinama tu imechanika kama karatasi.
kwa sababu ngozi haina tena uhai.
Haina tena uhai. Yes, umeongea lugha nzuri sana.
Ni hiyo tunaita dead skin.
Haina uhai. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa tunategemea ngozi inaviunganisha mahali pa kumeshonwa, inasababisha muunganiko, lakini haina uhai tena. Na ninazidi kukupongeza sana na hawa wamama ambao wamekuwa wanatumia viambata sumu, hata wadada, hata wababa. Naona kuna baba siku hizi wanatumia viambata sumu, wanajichubua, wanatumia. Kwa hiyo
Ndio mpango mzima, kwa sababu ya elimu hawana, lakini kwa elimu hii unavyoitoa dokta, kwenye masikio si anasikia bwana, na asiposikia si anaendelea bwana.
natamani wasikie sana, kwa sababu kabisa kabisa
Yeye akiugua, wewe si dokta upo kwa ajili yao, maana bila sasa wao bila kuja, wewe utapata wapi mshahara eh?
kabisa. Lakini tunawapa elimu kwamba waendelee kujitunza.
Si ndio tunawaambia sasa wasikie.
Na nimalizie kwa kuzungumzia hichi kitu. Nisemee kwa mfano, yapo mafuta, sabuni, losheni ambazo zinatumia virutubishi vya asili kabisa, vinakufanya unapendeza na unang'aa vizuri kabisa, tena vinaleta uhai kwenye ngozi yako. Mimi nitoe rai tu, natamani watumie vitu kama hivyo, waache kutumia hivi mafuta au sabuni zenye viambata sumu, watumie mafuta ambayo ndani yake yana virutubisho vyenye kuiponya ngozi yako. Haya makansa kansa, mangozi, mafangasi ya kwenye ngozi yanakufa kabisa kama ukiweka ngozi yako ikawa imara. Na Dr. Elizabeth hapa ambaye ni mkurugenzi wa Grace ameleta sabuni, mafuta yanayotumia asili kabisa, asali, garlic,
Mafuta ya asili, matunda mbalimbali.
matunda yanaenda kunawirisha kabisa ngozi yako, yanailetea afya ngozi yako. Mimi nikutolee tu rai kwamba wewe ambaye unahisi umeathirika na viambata sumu, usiache kutumia hizi losheni za Grace. Zina uwezo wa kurudisha, kuiponya na kuisaidia ngozi yako ikarudi kwenye uhai. Kadiri ambavyo unatumia viambata sumu, unaiua ngozi yako, unaiua kabisa kabisa, na unajipelekea kuelekea taratibu kwenye makansa ya ngozi. Na kansa ya ngozi ni mbaya, itakusababisha uingie gharama kubwa. Lakini ukiangalia mafuta ya Grace unajikuta ni ana gharama ya kawaida kabisa,
Ambaye hata yule mtu ambaye hana wa chini kabisa anaweza kanunua vipodozi.
ana uwezo anaweza kanunua.
Ya dokta, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Elimu hii ninaitamani tuendelee. Naomba uendelee kuniunga mkono, kuupiga mwingi, kuhakikisha tunatoa elimu kila wakati nitakapokuhitaji, lakini pia ni waase na watu ambao wanatengeneza vipodozi, tuwe wa kweli.
Kabisa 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 kabisa.
Mmesikia madhara ambayo dokta ameongelea hapa, yapo madhara mengi sana, na wakati wa zamani wazee wetu wa zamani hawakuwaga na matatizo haya ambayo sasa hivi yapo.
Kabisa kabisa.
Sijui mapumu ya ngozi, sijui kansa, sijui. Ninawaomba ndugu zangu, kama kweli unatengeneza kipodozi chako, ndio maana zipo mamlaka husika, iko TBS, sawa, tuvipitishe katika mamlaka husika. Wakati wa kudanganyana umepitwa na wakati. Watu wanaumwa sana ngozi, watu wana magonjwa ajabu ajabu, watu hawapati uzazi, watu mimba wanapata mimba zinatoka, na mimba zikitoka na ukiwa uzazi upati, ndugu yangu, hasa wewe mwanamke mwenzangu, so unaachika ndugu yangu, afu kisha achika unaenda wapi? Usawa wenyewe huu mbovu, kila mtu anatamani kuwa na wa mwenzake, lakini utakapokuwa unatumia, kumbuka kwamba kila siku dokta wanasema ujiumizi wewe tu, unamuumiza hata na huyo mpenzi wako. Lakini pia ndio tumeona na watoto wanakoishia, wanaishia pabaya sana. Kwa hiyo mnaotengeneza vipodozi, nataka ni waasi, kumekuwa kweli na watengeneza vipodozi wengi na wengineo sio wa kweli, waongo. Mtu anakuambia kabisa, na wanauza vipodozi mitandaoni, mtu anakuambia kabisa kwamba ndani ya siku 3, ndani ya siku 4 unapata ngozi ng'aling'ali, unakuwa mweupe, ambao weupe huu haui, sijui hapo umekuwa mweupe, hapa sijui umekuwa mweusi, hapo umekuwa nini, no, unakuwa rangi moja. Wewe ndugu yangu, siku 3, Siku 4 au wiki moja, eti mtu umeshakuwa mweupe.
Mm.
Wewe mwenyewe kwani ujiongezi?
Mm.
Mimi naamini kwamba wewe ambaye umesikia alichokiongea dokta hapa, kama unajipenda, unampenda mume wako, unapenda watoto wako, unaipenda dunia, eh?
Mm. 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 Acha kutumia viambata sumu.
Utamsikiliza dokta. Tuache kutumia vipodozi vya viambato sumu. Na mimi nikiwa kama mwanaharakati ambaye nilishaathirikaga na vipodozi vya viambato sumu, ndio maana nimeamua kupiga mwingi msemo wa mama.
Mm. Mm.
Sio kwamba nafanya hivi kwamba eti ndo nataka nipate sijui hela, sijui nifanye nini.
Mm.
Ningetafuta hata watu wao wanakuja wana sponsor hichi kipindi.
Mm.
Kwa nini najitoa mimi mwenyewe? Kwa sababu nimeona maumivu ambayo nimeyapata, nimeona madhara ambayo nimeyapata.
Mm.
Na madhara haya pia mimi nikwambie dokta, hayakuishiaga kwangu tu.
Mm. Mm.
Nilimuumiza mtoto wangu na mume wangu pia nilimuumiza. Lakini baada ya kuacha vipodozi vya viambato sumu, mtoto bado na ana mwaka wa 14 sasa hivi.
Mm. Mm.
Yaani asipotumia hivi vipodozi, mtoto wangu Grace, na kama ulivyomwona nilimzaga na asipotumia hivi vipodozi, ile ngozi ile, sasa sijui dokta kwamba ndio imeshakaa kwenye damu au mimi sijui, ila huwa inaniuma.
Mm. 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 Mm.
Naumia, najutia kwa maumivu ambayo nimempatia mtoto wangu. Lakini mzee sasa hivi mambo yako safi hadi raha.
Safi.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Lakini mwanzo tulikuwa anasuasua.
Nakuelewa sana. Mm.
Nasubutu kuongea haya, sio kwamba eti naongea kwamba eti nimemfunua mume wangu, sijui nimefanya nini.
Mm.
No, ulikuwa upumbavu wangu mimi ambaye nilimtaka kumuumiza yeye, nikataka kumuumiza na mtoto.
Mm.
Lakini yeye namshukuru Mungu alijinasua mapema huko baada ya kwenda kwa daktari.
Mm.
Na nyinyi pia madaktari, natamani mnapoona wakina mama kama hawa msiwaonee haya, sawa?
Kabisa.
Kwa sababu mwisho wa siku na mwenyewe utakuja kuoa nani mwanamke wa staili hiyo na usimjue pia.
Mm.
Kwa hiyo msiwaonee haya kama wanakuja wamezaa watoto wanapata matatizo kama hayo.
Mm.
Na unapoongea muite na mume wake, kwa sababu mwanamke kuacha yeye mwenyewe sio rahisi.
Mm. Mm.
Dokta, nataka nikwambie, kwa sababu anahisi kwamba kama mimi Devi ameshanioa, niko na weupe wa namna hii, ghafla Defti anarudi nyumbani ndani ya wiki moja, nikuta niko kama isuruali hapa.
Sio rahisi. Mm. Kumweusi.
So utanikimbia, utaona yeye nimekutana na jini au nimekutana na jitu gani?
Mm.
Kwa hiyo wewe pia baba bado unaweza pia ukamsaidia mke wako kumtoa katika viambato sumu.
Mm. Mke wako kabisa.
Msaidie tu. Mimi nilisaidiwa na mume wangu, bila hivyo asingenisaidia hata mimi leo bado ningekuwa naendelea kutumia vipodozi viambato sumu.
Mm. Kabisa. Mm.
Na ninaamini dokta, kama macho yameshapigwa namna hii, ninaamini kwamba labda leo mimi kansa ingekuwa imenimaliza.
Mm. Ingekuwa kipofu
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo jamani, tuogope.
kabisa kabisa.
Ni kweli ni vipodozi vizuri, unapaka, unapendeza, sawa, lakini madhara yake ni mabaya.
Mm. Mm. Makubwa.
Bado naendelea kusisitiza, Waziri Ummy, nimempenda sana yule waziri wangu.
Mm.
Aliongea siku moja, tulikuwa kwenye alikuwa anazindua kitu fulani huko, tulikuwa wakina mama tumedisplay vipodozi vyetu.
Mm.
Namshukuru Mungu nikapata nafasi ya kuzungumza kama mwanaharakati.
Mm. Mm.
Ehe, mama ulitokea huko na hapa leo tuko na waziri wa afya, wakati ule wa mwanzo, si amerudi tena kuwa waziri sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nikapata hiyo nafasi nikazungumza, na nilipozungumza alifurahi sana Waziri Ummy.
Mm. Mm.
Akapita umomo na akasema kabisa kama mfano amenifurahisha sana Grace Products kwa kuongelea changamoto ambazo alikutana nazo kwa kutumia vipodozi vya viambato sumu.
Mm.
Zoazoa is the way to go.
Tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kutengeneza bidhaa za vipodozi na urembo ambazo hazina madhara ya kiafya, na hususan tunazungumzia viambata vyenye sumu, kwa mfano mercury, hydroquinone, na zote hizi mkemia atazizungumza, ni hatari zaidi kwa afya zetu. Unajua saa nyingine tunaweza tukadharau kwa sababu mtu anasema mbona mimi nimetumia miaka 10, 20, lakini ndugu zangu, ukweli ni ukweli. Viambata vyenye sumu vina madhara makubwa sana katika miili yetu. Sasa hivi tunashuhudia ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Zipo sababu mbalimbali, lakini ikiwemo na matumizi ya vipodozi yenye viambata vyenye sumu. Tunaona ongezeko la magonjwa ya ini na figo, tunaona ongezeko la magonjwa ya saratani, tunaona ongezeko la magonjwa ya moyo. Na nikitolea mfano, Grace amezungumza vizuri na ndio maana nilifurahi.
Na katika vipodozi nilivyotumia pia vilinipelekea nikapata kansa.
Lakini kwa kumwamini huyu Mungu, baada ya kwenda India na kuomba sana, ile kansa iliondoka. Watu wengi najua wanaelewa shuhuda yangu. Kwa hiyo kwa kulionelea hilo nikaona si vyema nikawa mbinafsi, nikawa mchoyo. Kwa hiyo nikaamua kwamba mimi kupitia mimi nikatengeneza hivi vipodozi na mimi ni shuhuda mwenyewe. Kwa hiyo kila ninavyoongea najishuhudia mimi. Nikasema nitajifunua, nitajianika, mwenye kucheka acheke, lakini natamani hata wewe usije ukaishia katika hayo madhara.
Tusipoambiana ukweli pia hatutafika kule ambako tunataka kufika.
Zoazoa is the way to go.
Mm.
Sasa wakati mwingine msiniache tu mimi peke yangu niongee, kwa sababu kama wewe pia umenisikia mimi nimeongea na umepona kupitia mimi, na ni wengi naamini kwamba wamepona kupitia mimi kutokana na hizi harakati ambazo napambana nazo.
Mm. Mm. Mbona? Mm.
Basi na wewe pia uwe mwanaharakati mwenzangu, njoo hata tujumuike, hata tuwe grupu, hata tuwe watu 50, hata tuwe watu 100.
Mm. Kabisa.
Tusimame kwenye hizi harakati ndugu zangu, kuhakikisha tunaupiga mwingi, watu waachane na vipodozi vya viambato sumu.
Mm. Mm.
Lakini pia nitoe rai au niombe kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninamshukuru Mungu sasa hivi rais ndio mama na mama ndio kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona mambo ndani hayaendi vizuri, ujue mama hajasimama vizuri kwenye nafasi yake. Mama, najua unanisikia kabisa, Mama Samia, unanisikia vizuri sana. Ili wimbi la kansa limekuwa kubwa sana, bado tunaweza. Naomba pia unipe sapoti yako, hata tufungue NGO, sawa. Kuna wale ambao wameathirika na viambato sumu kama mimi, tuungane kwa pamoja ili hivi vizazi ambavyo vinakuja kutoka nyuma vikapone, vikawe salama. Lakini pia hata msisitizo serikalini huko kwa madaktari, mwe mnatoa hizi elimu mnapokutana na watu wa namna hii, watu wajawazito ambao wanakuja wametumia viambato sumu, kwa sababu mwisho wa siku unayeteseka pia kumshona ni wewe daktari. Kila ukimshona vitu vinapasuka, kila ukimshona vitu vinafumuka. Mwisho wa siku mtu analeta lawama kwako, oh, dokta kunifanyia operation vizuri, au dokta inawezekana kuna kitu amesahau ndani. Ni kama mimi nilivyomzaa mtoto wa mwisho, nilimzaa kwa operation. Nikwambie dokta, kilichotokea, kidonda kiligoma kufunga upande fulani hapa. Nimekaa tu mimi nyumbani, nikashangaa, hata sijafikisha siku 40. Nikashangaa tu mimi nakuwa naloa. Nikamwambia mama, mbona naloa hichi kitu gani? Mama ndo akaniambia kulala hapo chumbani. Kulala, kuminya hapo usaa ukamrukia. Nikakimbizwa tena hospitali. Kwenda hospitali nikachanwa tena, nikashonwa tena, kidonda kilichukua muda kupona. Usemi wako uliosema kwamba nyinyi mnaotumia viambato sumu hata kwenye kushona kunakuwa shida.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipata shida sana katika kidonda changu kupona kwa mtoto wangu huyu wa mwisho. Kwa hiyo dokta, hivi unavyoviongea ni vitu ambavyo mimi vimenitokea live bila chenga.
Mm. Yeah.
Yaani na hapa nilipo unavyoniona, kwa sababu tu ya haya makemikali, ni kilema ambacho nimekipata cha milele. Natumia dawa ya puani asubuhi na jioni, tena inaitwa Avam, na kwenye macho napaka asubuhi, mchana na jioni. Sasa haya si ni mateso ndugu yangu. Dokta, naomba neno lako la mwisho tu kwa dakika moja.
Mama na ulikuwa unajichubua, ulikuwa mweupe. Niliona picha yako umekuwa mweupe.
Acha, lakini sasa nikivua nguo hivi utanikimbia huku, nimepata umo.
Eh.
Yaani paka kwenye matiti humo nachanika chanika, titi nalo linakuwa zee, linakuwa pa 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 pa. Lakini toka nimeacha mrembo, ningekuwa na uwezo hapa kufunua niwaonyeshe, ningeweza kufunua, lakini mimi unajua mshipa wa aibu ulishakataga.
Mm. Naona uko kama kijana.
Siku nyingine nitafunua humu mpaka humu uone sina stretch mark kwenye tumbo humu, nitafunua uone sina stretch mark hata hii.
Mm. Mm.
Na yote hivi vimenisaidia, vipodozi ndio vimeniokoa ambavyo nilivibuni mimi mwenyewe.
Safi. Mm.
Kuna watu wanasemaga kuna mzungu sijui ndio yupo ndio mwenye hichi kiwanda.
Mm. Mm.
Nasema hivi, Grace Products Limited, mbunifu ni mimi unayeniona hapa, mtoto wa kike. Nikathubutu kufanya, nikajitengeneza mwenyewe, nikajitoa kwenye ubaya, nikajileta kwenye uzuri, na leo nalingia rangi yangu, nalingia uzuri wangu, na mpaka vipodozi hivi kukubalika na dunia.
Mm.
Yaani wa Marekani wakaniita, wakaenda kunipa tuzo ya ubora wa viwango vya kimataifa.
Mm.
Sasa Grace Products ni wa polepole.
Sasa.
Tengenezeni nyinyi mnaotengeneza vipodozi, tengenezeni vipodozi vya ukweli, muache kuwadanganya watu. Dokta, naomba neno lako la mwisho.
Neno langu ni moja tu. Afya ni mtaji namba moja. Tunza afya yako kwa kutumia vipodozi vya asili vyenye kurutubisha ngozi yako. Acha viambata sumu, kwa sababu mtaji namba moja ni afya. Utatumia gharama kubwa kuja hospitalini huku kutibia ngozi yako mamilioni ya fedha, wakati ungeweza kutumia tu shilingi 500, 1000, 2000, 3000 kupata ngozi, kupata vipodozi vyenye kuiponya ngozi yako.
Yeah.
Afya ni mtaji namba moja.
Na mimi nimalizie neno hili kusema kwamba kemikali sio rafiki wa mwili. Bye bye.